Je, walijua gereza la Magu linalopatikana katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza?
Naitwa Mrakibu wa Magereza Kielu Yona Mainga, mkuu wa gereza Magu. Katika shughuli ya urekebishaji wa wafungwa tunaendelea na shughuli za ujenzi, kilimo na mifugo. Gereza Magu ni gereza ambalo shughuli zote hizo tunazifanya. Kwenye ujenzi tumeshughulika na ujenzi wa nyumba 10 za maafisa na askari ambazo ziko tayari, hazijakamilika ila zimefika hatua, tumeshaweka madirisha ya grili. Nyumba hizo ni nyumba 10. Kila nyumba ina vyumba vitatu vya kulala pamoja na selfu moja, lakini ina sebule, ina dining na ina jiko pia. Sambamba na ujenzi wa nyumba za askari, pia tuna ujenzi wa zahanati. Zahanati ni zahanati moja kubwa, ina vyumba 12, ni vyumba vikubwa kwa ramani ya kisasa ya wizara. Ni zahanati kubwa ambayo kwa sasa iko hatua ya madirisha, basi itasaidia hata jamii inayotuzunguka, si inayotuzunguka tu, hata jamii ya ndani ya wilaya, vijiji vinavyozunguka au wilaya nzima. Ni zahanati moja nzuri ambayo kwa sasa imeishia hatua za madirisha. Kurudi kwenye nyumba 10 hizo ni jitihada zetu maafisa na askari kutatua tatizo la nyumba ambalo liko hapa gereza Magu. Nyumba ambazo zipo muda mrefu ni nyumba ambazo zilijengwa siku nyingi, ni za tope au tunaita nyumba za biskuti ambazo hazikarabatiki. Kwa hiyo kuondoa gharama za kukarabati mara kwa mara, maafisa na askari tukakubaliana tujenge nyumba ambazo ni bora na za kisasa, ambazo sasa kwa sasa nyumba hizo zimeshapauliwa na tumeshaziwekea madirisha ya grili, na ni nyumba nzuri ambazo tunaendelea na jitihada za kuzikamilisha ili zikamilike zote. Ila nyumba hizo kwa sasa tumekwama fedha, lakini tunaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuzikamilisha. Lakini nyumba zikiangalia askari na maafisa na askari wakiziangalia wanavutiwa sana, wanapenda hata wangehamia hivyo hivyo, waweke tu madirisha, waweke mapazia waingie, kutokana na adha wanaoipata kwenye nyumba wanazoishi. Lakini tumezuia kidogo ili kwanza tukamilishe nyumba hizo ziweze kukamilika kwa pamoja, na askari wote wakae waingie kwa pamoja. Kila askari anatamani aingie, lakini akishaingia tu basi tutashindwa hata kukamilisha ukamilishaji wa nyumba hizo. Kwa sasa hatua iliyofikia ni hiyo. Naomba mkuu wa jeshi kama atakuwa na fungu lolote ambalo litakuwa lipo linaweza likatusaidia, ili wakati na sisi tunaendelea kujitahidi kwa jitihada zetu. Ila kwa sasa na sisi vyanzo vikubwa vya fedha hapa ni kazi ndogo ndogo. Kazi ndogo ndogo hizo tunafanya mashambani, kulima, kupanda na kuvuna, ambazo ndio zimetuingizia fedha nyingi mpaka tumejenga hizo nyumba. Kazi nyingine ni mradi mwingine ambao tumeuanza sasa hivi, japo hauko vizuri sana, mradi wa matofali bado haujachangia sana, ila mchango mkubwa wa ujenzi wa nyumba hizi pamoja na zahanati. Sambamba na ujenzi hiyo, shughuli nyingine ambazo tunafanya kwa ajili ya urekebishaji kwa wafungwa ni mifugo, kama nilivyoeleza, ujenzi, mifugo na kilimo. Ujenzi, mifugo, tuko tunashughulika sana na ufugaji wa ng'ombe. Ni ng'ombe ambao tumewanunua wenyewe kama kituo. Tumenunua ng'ombe 11, maksai 6 na majike 4 na dume moja la mbegu. Lakini kwa sasa tayari tumeshapiga hatua, tuna ng'ombe 16 wamezaliana wenyewe, ambao ni juhudi za kituo, tumenunua wale ng'ombe wenyewe. Kwa sasa tunapata maziwa kupitia ng'ombe wetu hao hao, na wamezaa hadi sasa kufikia ng'ombe ni 16. Sambamba na ng'ombe hao tunafuga na mbuzi. Tumeanzisha mbuzi, tumeanza na mbuzi 5. Kwa sasa mbuzi bado hawajazaa, wana miezi, huu ni mwezi wa pili ambao nao tayari tunaendelea kuwatunza, wako vizuri. Mmoja ana mimba, anaweza kazaa muda wowote. Mfugo mwingine ni mfugo wa kuku. Kuku tunaendelea nao, kuku wa kienyeji tunafuga. Tunao kuku wa kienyeji kwa sasa tayari tuna kuku 620 ambao ndio wapo tunaendelea na ufugaji.
Kwa ajili ya kumrekebisha mfungwa au kumfundisha mfungwa ili anapotoka basi aweze kwenda kule nje akijua shughuli za kufanya ni nini. Kwa hiyo tukishamwelewesha kuhusu ujenzi, tukamwelewesha kuhusu ufugaji, akitoka atachagua mwenyewe awe mjenzi au awe mfugaji. Sambamba na hizo shughuli mbili, pia tuna shughuli ya kilimo. Tunalima shughuli, japo eneo letu la Magu ni eneo kame, lakini tunalima mazao yanayostahimili ukame kama mtama, choroko, mihogo, rozela na pamba. Kwa sasa tayari ndio mazao ambayo haya tunayalima hapa, na mwaka huu tumefanya vizuri kwa wastani, ni vizuri kwa sababu hatukukosa kabisa. Tumepata kidogo, lakini kulingana na hali ya hewa ukilinganisha na wenzetu, lakini sisi tulivyojiongeza kulima mtama na rozela na mpamba, basi tukapata. Kwa hiyo mfungwa anapokuwa yuko hapa anafanya hizi shughuli za kilimo, mifugo na ujenzi. Kwa hiyo akitoka anachagua sasa kati ya pale, akitoka anaanza anasahau kabisa ule uhalifu aliokuwa nao, anahamia kwenye zile shughuli alizozifanya gerezani kwa ajili ya gerezani kwa ajili ya maendeleo yake binafsi, anachagua mwenyewe. Na ni wafungwa wengi kila baada ya kutoka wamekuwa wakitoka, anaweza anaenda kuendelea kuwa mfugaji mzuri, au anaenda kuwa fundi ujenzi, au anaenda kuwa mkulima wa bustani au mazao mengi ya shamba. Kwa sasa sambamba na shughuli kama hizo, tuko tunaendelea na ujenzi pia wa geti la gereza. Hapakuwa na geti kabisa, tumefikia hatua ya kupaua, limefikia hatua ya kupaua, ila bado hatujalipaua. Na shughuli zingine za ujenzi mdogo mdogo tunaendelea nazo. Shughuli zingine za urekebishaji zipo zinaendelea, na wafungwa wapo wanaendelea kupata masomo kama walivyohukumiwa na kuja kufanya shughuli ya urekebishaji. Na shughuli zote hizi tunafanya ni kwa ajili ya kuendana na kasi yetu au zima ya jeshi ya kumrekebisha mfungwa pindi atakapotoka aweze kuachana na ule uhalifu ili afanye shughuli za maendeleo. Akishafanya shughuli za maendeleo tayari sisi zima kubwa ya jeshi inakuwa imekamilika kwa ajili ya kumrekebisha. Nashukuru sana.
Miongoni mwa sifa za kiongozi bora katika taasisi yote ile ni ubunifu na ushirikishaji. Kwa mantiki hiyo, wakuu wa vituo vya magereza mkiendelea kuwa bunifu huku mkiwashirikisha vizuri rasilimali watu mnaowasimamia kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria, hakika mtakuwa mmemsaidia mkuu wa jeshi katika kutimiza malengo yake. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Magereza Tanzania, jeshi imara, wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao, wawe raia walio wema. Magereza Tanzania,